Zungumzia wananchi basi utawakuta sehemu yoyote ile. Huyu unayemuona hapa kulia kwangu si haba, unajua unamfahamu. Huyu ni mzee wa utopolo bwana. Nimekutana naye leo bwana, inakuwaje kwanza?
Bwana shwari kabisa ndugu yangu.
Tuko vizuri?
Tuko vizuri, tuko bam bam. Na hisi mzunguko wa pili tunaoanza leo, si ndio hivyo bana? Alafu mzunguko wa kwanza nakumbuka hawa ndo tulikutana nao pale Chamazi. Tukamnamba kitu cha 5. Akasema kwamba anakuja kukusanya mapato mbele ya wananchi. Alafu mwisho wa siku tukajikuta tunalalua mapato yote tukaondoka nayo. Sasa nashangaa sasa akakimbia manispaa Kinondoni, lakini nikiangalia mji wa Morogoro na wenyewe unaitwa manispaa Morogoro. Kwa hapa sasa, kwa hiyo hapa amekutana manispaa kwa manispaa. Sasa hapa sijaelewa sasa. Anakuja kukusanya mapato kwa wananchi au anakuja kukusanya mapato kutoka kwa manispaa wenzie? Sijawaelewa. Sijawaelewa. Au akikumbuka zile tano zile, anaamua sasa kuja kupunguza idadi ya magoli huku Morogoro. Sijamuelewa elewa ujue.
Sasa nakwambiaje? Leo utamueleza ulizipataje zile goli tano.
Ewa, na mimi nitamueleza nilimpiga kimakosa au nilimpiga kimakusudi. Leo watoki huku shehe. Wakulungwa tumeshaingia. Unajua ukituona wakulungwa kama sisi, biashara imeshaisha shehe. Na mpaka kuna kanyimbo hapa nimeimba kwa sababu tumetoka Dar es Salaam kule, tumekuja huku mji kasoro bahari. Kuna kanyimbo nimemwimbia hapa. Ako kanyimbo. Tumetoka mbali, tumemfuata mchumba. Tumetoka mbali, tumemfuata mchumba, tumemfuata ani wetu ndugu yangu.
Hapa Jamhuri.
Sasa kama kule niliweza tulifanya kichemada, basi hapa nakuja kumvalisha pete. Kama kule nilimvalisha pete Dar es Salaam, huku nakuja kuoa huku. Huyu kashaisha shehe, wakulungwa tumeshafika. Biashara imeshaisha shehe.
Ukizingatia leo kuna Aziz Ki, kuna Pacome, kuna sijui Diarra.
Sema watu wanaopiga pira winome. Yaani unamalizia tu sema watu wanaopiga pira winome. Hivyo unafikiri mimi kutoka pande za Majoe, kutoka Dar es Salaam, nimevuka mkoa wa Dar es Salaam, nimevuka mkoa wa Pwani, nimekuja Morogoro, nikitoka Morogoro hapa Iringa kwetu karibu tu hapa. Sasa hivi mimi nimetoka Dar es Salaam kule nimevuka mkoa wa Pwani, nimekuja Bulebule hapa. Huyu lazima nije nimuambe. Unaona hii ngoma hii? Na ndio maana si yachagiwaga na wawamba. Sasa huyu sasa mimi nahisi huyu amekuja kukusanya mapato mkoa wa manispaa Morogoro. Maana hii ile timu ya manispaa kutoka Kinondoni, sasa amekuja manispaa Morogoro, naona amekuja kukusanya mapato kutoka
Na mapato yenyewe si mnatoa wananchi.
Shehe. Zile chuma tano nilizomwamba pale Chamazi, naona leo tunakuja kumuongeza na mbili za ziada. Yani leo nisipompiga 5 kinaitwa 7 leo 7 wiki. Sijui kwa sababu namdunda zile tano kumkumbusha Chamazi, namdunda mbili za nyongeza, afu namuuliza kwa nini umekimbia mji wa Dar es Salaam umekuja huku Morogoro unatusumbua wananchi kwa sababu gani bwana? Kula saba hizo. Huyu nimekwambia huyu leo kaingia kwenye mfumo huyu shehe.
Kwenye 18.
Ndio maana nimekwambia hivi, ukiona wakulungwa kama sisi tumeshaingia, jambo hili limeisha hili. Na nikiangalia katika msimamo wa ligi kule naona bado naendelea kutesa mimi tu. Naona huku chini kwenye nafasi ya pili. Nimemwachia hii vita, nimemwachia mtu na shoga yake.
Bwana nani Gwede, mbona mumpi jini lake?
Gwe twatumpi?
Jini lake.
Jini lipi kwanza shehe? Unajua yule mtoto yule, kuna kawimbo hapa kanakuja hapa kwambia mchimba shimo mwenyewe kajifukia mwenyewe sasa acha isome namba.
Nani huyo?
Si huyu. Sasa yani yule kachimba shimo mwenyewe afu katika pita pita zake akajikuta nazama mwenyewe.
Kafanya chimba shimo mwenyewe kajifukia mwenyewe.
Kwa hiyo yule kapotea njia. Na uwezi kutoka kwenye chuo afu kaenda kusoma darasa la kwanza afu kumtafuta mchawi. Mchawi yeye mwenyewe. Alafu Mayele nikimwangalia kiundani undani, isije ikawa labda anaona kule kashapotea. Sasa anaamua bora jinadi nadi kwamba nimetupia majini ili mradi wananchi tumuone. Unajua unavyoisema Yanga mpaka Putin anakujua kule. Kwa hiyo yule unaweza kukuta. Alafu kitu kingine nikiangalia kwa macho yangu ya ndani kabisa au na ya nje, watoto wa Mudi sio kama amempa Mayele pesa ile tuseme sio kwenye mitandao.
Hayo manne hayatoshi.
Nimekwambia hivi ili mradi wanataka tupoteze maboya unajua mechi ya kesho ya kimataifa kesho kutwa hapa. Sasa unaweza ukakuta amempa pesa ili aweze kulozoka lozoka tuanze kumfikiria Mayele shindo kumfikiria Belouizdad. Tunamwambia ya Mayele tunaiweka pending, tunamwambia Belouizdad njoo kwanza tukudunde. Tukishamdunda yule Belouizdad alafu tunamwambia Manyele, si Manyele, si Mayele. Yule sasa hivi she, yule kashabaki nywele tu na nywele zake zile kata mbiza jiko. Yule kabaki nywele tu. Nikwambia huwezi kutoka kwenye chuo ukaenda kuperform bwana. Hapa na kudumbukizia nyimbo ya Kihehe pale nimeimba ya Kiswahili na kudumbukizia yake twakwinoma aiye twakwinoma na mzize aiye twakwinoma na Pacome. Nimekwambia Mayele kachimba shimo mwenyewe, kazama yeye mwenyewe.
Bwana, sasa tunaenda kwenye huu mchezo bwana. Wananchi sasa wategemee kitu gani?
Wategemee makubwa kabisa, washuhudie, wategemee kwanza pira winome, pira uyangasule.
Bila winome ndio lipi?
Pila uinome tunashuhudia. Yaani pila uinome ina maana unampiga mtu chuma mbili unasonga mbele. Lakini wenzetu kule tunaona wakitoa sare wako pale pale. Wakifunga wako pale pale. Wakishinda migoli minne wako pale. Yaani wapo kama mashine ya kusaga. Haiwezekani Yanga ashinde goli mbili anaongoza ligi. Anashinda goli moja anaongoza ligi. Lakini mtoto wa Mudi hata akishinda goli nne ukienda kuangalia kwenye msemo wa ligi yuko pale pale. Yaani yupo chini kule unaambia yupo ndani tu kafeni.
Na jana kashushwa na Azam.
Nani kashushwa nani ile mtoto wa Mudi? Ndio maana nimekwambia hivi wakati nazungumza mimi ungekuwa una akili basi usingeniuliza. Nimekwambia ile vita ya nafasi ya pili tumemwachia mtu na shoga yake. Na ndio maana walihama hata mji wa Dar es Salaam wakaenda kutangaziana juisi Mwanza kule. Kwa hiyo kule walikutana mfanyabiashara wao kule Mo Energy huku Azam Cola. Kwa hiyo hao wote hawa unaweza tukasema shamba la bwana ili mbuza bwana wote wao wanajua, ndio maana ile nafasi ya pili ile wanapigana makofi kweli kweli, kwa tumewaachia ile
Bwana watumie salamu sasa hawa wawili.
Nani wale watoto wa Mudi na yule wale Azamu na watoto wa Mudi wale tuseme kwamba furaha yao kuona vitu kama vya Mayele vile.
Hao.
Ila kwenye furaha ya kuchukua ubingwa labda bebe vikombe vya uji, lakini kombe la Golden Danifu hawa bebe labda vikombe vya uji ndio watakavyoenda kuambulia. Wale furaha yao kuona kina Mayele huko kama hivyo wanaenda wanalozoka lozoka, hiyo ndio furaha yao.
Wewe ngoja kwanza, wewe jana ulilala wapi?
Nani mimi?
Kuamkia leo.
Yaani mimi mnavyoniona hapa saa 9 alfajiri nimetoka pande za Majohe, saa 12 nipo pale nani pale Magufuli bus terminal. Nimepanda gari langu nimeteremka Msavu sasa hivi hapo. Kwa hiyo unaniona sasa hivi nimekuja wangu nakatafuta haka kalokimbia mji wa Dar es Salaam kamekuja huku. Sasa nakauliza huko nataka kuja kukusanya mapato si kwa nani? Labda kukumbusha kwenye sheria. Unajua mimi nimesoma sana sheria. Kwenye sheria ya mwaka 1978 ibara ya 38 kifungu nywi inasema ukiwa kwenye manispaa Kinondoni utakusanya mapato hapo hapo, ukitoka nje ya manispaa ile huwezi kukusanya mapato kinakufanya. Si unaona kama kule Kinondoni kule alitoka Kinondoni akavuka Ilala akaja Temeke, tukamwambia hiyo sheria ya wapi wewe, ngoja tuje tukamwamba kule, naambia kimetoka kinalialia mpaka yule nani Kristina nani yule Kristina Mhagama yule alikuwa anakuambia anaitaka Yanga, tulipomwamba tano viongozi akae mtu akamtimulia mbali, sasa hivi nasikia yuko huko. Kwa hiyo sisi ni mabingwa kumdunda mtu na kumtimua kocha, ni mabingwa kumdunda mtu na kumtimua msemaji. Tunakumbuka watoto wa Mudi walikuwa na mgogoro shehe, baada ya kumwamba zile tano unaambia tumemdondosha lile kontena la magoli pale kwa Mkapa. Ai ai ai, watoto wale unaambia wakapiga lamba lamba la makofi pale. Wakamgudulia. Sasa tunawaambia hatujamaliza, tumeona anapiga piga kelele na vigoli vyao vya mchongo. Tunaambia mwezi wa 4 labda tule kwanza Pasaka yule mchicha. Yule mchicha yule labda tule naye Pasaka kwanza ndo tupige show. Ila tukila kabla ya Pasaka, tule naye Pasaka yule shehe. Tano zingine.
Mimi bwana nimekuuliza umelala umeamka wapi leo? Kwa sababu hebu tuone kwanza huko chini. Unaona huko chini alivyoamka leo? Yeah. Wewe umeshikilia dawa za Yanga leo au?
Dawa gani? Unaambiwa
Kwanza tupe tafsiri kwanza huku chini imekuwaje kwaje?
hii tafsiri kwamba hapa kuna mkubwa na mdogo. Ndio maana ukiangalia kiatu hiki linaitwa Jibutu, huku kunaitwa Kilaba. Kwa hiyo utofauti kwamba kuna mkubwa na mdogo. Mimi mkubwa, huyu huku mdogo. Huyu Simbilisi, huyu Yanga. Huyu Yanga ndo mkubwa zaidi. Mimi nimeamka pande za Majohe kule shehe. Ndio maana nakwambiaga mimi naitwa rais wa Wahehe wote Tanzania, semaji la kafu la kujitegemea. Kwa hiyo lazima nitoke nyumbani nije pande za Majohe. Na pande za Majohe, Majohe nakupenda sana. Nije huku Morogoro. Ndio maana nimekwambia nimekuja kuchukua pointi tatu muhimu na kuendelea kujikita kule kileleni na kita ile mizizi ile. Yani kwamba yani nahitaji mechi zangu kama 5 au 6 nitangaze ubingwa. Na nataka niwakumbushe TFF tuweke sheria mpya ya mataulo yale yasiyo yanakaa golini. Maana yale mataulo yale bwana, yale watoto wa Mudi unajua walioanzishaga mambo haya nani yule? Yule alioguduliwa na Aziz Ki yule.
Bwana ngoja kwanza. Mmeshapigwa faini kuhusu haya mataulo. Tusubirie leo kutakuwa na taulo au kutokuwa na taulo. Mimi nitakutafuta baada ya mechi.
Na ndio maana nimekuambia tunataka tuweke sheria mpya. Mimi nakumbuka kwenye mipira ya zamani kulikuwa hamna mataulo kwenye magari. Lakini kutoka kwa watoto wa Mudi wale wazee wa vinyemba wale ndio wanawaponza watoto wa watu wanawagea mataulo, lakini waga tunadunda paka mpaka walomfuga. Kwa hiyo huyu sasa kama atakuja na taulo najua atakuwa ametumwa na mtoto wa Mudi. Sasa na huyu naye namdunda, yani ndio maana nimekwambia huyu leo nikimkosa kosa huyu G7 kwanza nakuja kumpa onyo ni kwa nini kakimbia Dar es Salaam anatuhangaisha bwana. Ndio maana nimekuimbia mpaka kanyimbo hapa. Si nimekuimbia kanyimbo hapa. Nimekwambiaje kale kanyimbo kale? Nimetoka mbali, nimemfuata mchumba, nimetoka mbali. Wewe unafikiri kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro jambo la mchezo?
Mzee wa Utopolo, usimalize uondo. Nipe tano.
Kwanza nakupa na hii hapa kaka. Unaona mashine
Nipe tano. Basi tukutane baada ya mchezo.
utanikuta mimi na neba neba tu kule juu, naambia ni yaani unaambia nitakuwa napepea kama kumbi kumbi, nishamwamba mtu hapa.